Mkuu wa Jimbo la Mashariki lililopo Dayosisi ya Meru mkoani Arusha, Mchungaji Anate Pallangyo ametoa wito huo kwa kanisa wakati wa mkutano mkuu wa kwanza wa vijana wa dayosisi hiyo unaoendelea kufanyika katika dayosisi hiyo wenye lengo la kutoa taarifa ya miaka 2 ya uongozi wa vijana pamoja na kujifunza mada mbalimbali ikiwemo somo la Biblia, afya ya akili na ujasiriamali.
Ni sehemu muhimu sana katika kanisa, na hivyo ni vema kanisa likawa na mpango maalum wa kuhakikisha kwamba vijana wanahudhuria ibadani. Ni muhimu sana kwamba kanisa na hasa viongozi tutambue vionjo vya vijana. Ni mambo gani ambayo vijana wangependa yawepo katika ibada? Ni mambo gani ambayo yanawavutia? Na hata wakati mwingine tusikilize mawazo yao kwamba wangependa ibada ziwe na vitu gani. Tuhimize makongamano kama haya, lakini tuwe pia na vipindi vya sifa na kuabudu ndani ya ibada, si katika hali ya kuharibu utaratibu wetu wa kanisa la Kilutheri, lakini angalau kwa kuwa sio jambo baya, sio uovu, basi kuabudu, kusifu, kuwapa nafasi vijana wachangamke kanisani ni muhimu sana. Inaweza kuwa sehemu mojawapo ya kuwavutia wahudhurie ibada, lakini wakati mwingine mafundisho yaguse maisha yao.
Katibu wa idara ya vijana dayosisi hiyo, Mchungaji Joshua Nassari, amesema lengo la mkutano huo ni kujadili mambo mbalimbali ikiwemo kazi zilizofanywa na idara kwa miaka 2, yaani 2022 na 2023, pamoja na kuweka mipango mikakati ya miaka 5 ijayo.
Na changamoto na mafanikio, lakini pia tunaangalia mipango ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo katika mkutano huu wa kwanza tutaweka mpango wetu wa miaka 5 ijayo kwamba idara ya vijana kwamba itafanya nini kwenye shughuli mbalimbali za kiroho, shughuli za kiuchumi na mambo mbalimbali yanayohusu kijana. Lakini pia tutakuwa na kambi ambayo itaendelea, tutajifunza masomo mbalimbali ya ujasiriamali, masomo ya uchumi, lakini pia na mipango inayohusu vijana.
Naye mlezi wa vijana Jimbo la Kusini, Mchungaji Nathan Makenge, ambaye pia ni chaplain wa shule ya sekondari Kikatiti inayomilikiwa na dayosisi hiyo, amesema bila vijana hakuna kanisa, hivyo kama dayosisi wamejipanga katika kuhakikisha vijana wanapenda ibada.
Imejipanga kwamba tumeona ni mkakati maalum ambao tutauweka ni pamoja na kuwa na makongamano mengi na semina mbalimbali ambazo tutawezesha kuamsha hari ya unyenyekevu na kuabudu kwa kanisa, kwa sababu vijana wengi kutokana na utandawazi na mambo yanavyokwenda wamekuwa busy sana na social media. Kwa hiyo kanisa linapokuwa mbali na vijana, tunajaribu kuona kwamba tunaweka karibu kwa kuwakumbusha wajibu wa kanisa na namna ambavyo neno la Mungu linapaswa kufanyika kwa vijana ili wawe karibu na kanisa na kulipenda kanisa, tukiamini na tukijua ya kwamba hakuna kanisa lisilokuwa na vijana. Bila vijana hakuna kanisa. Kwa hiyo na
Vijana ambao kwa asilimia kubwa vijana hawapendi kwenda katika ibada, katika makongamano na katika warsha mbalimbali ambazo zinahusu mambo ya dini. Ni waase vijana kwamba Mungu ndio kila kitu, na kama Mungu ndio kila kitu, vitu vyote wanavyovifanya ambavyo vinawafanya waone kwamba ibada si jambo la msingi, vinaweza vikawa ni bure kama wasipoanza na Mungu. Kwa hiyo ni
Mmojawapo wa washiriki wa mkutano huo, Isaac Nanyaro, ambaye ni mwenyekiti wa vijana Jimbo la Kati, amesema kuwa vijana wanapenda amsha amsha, hivyo wanatamani kuona vitu fulani fulani vya kuchangamka katika ibada.
Wanafahamu kwamba vijana wanapenda amsha amsha. Kuna vitu ambavyo tunatamani kuviona sisi kanisani kwa sababu tunaviona huku duniani. Kwa hiyo akija kanisani anatamani kuona vitu ambavyo vinataka kuendana na vile, ingawa sio vile ambavyo wanaviona huku duniani, lakini kiukweli vijana kuna vitu ambavyo tunavihitaji. Kwa mfano, sasa hivi mnaona zamani sana kulikuwa kanisana, makanisa machache sana yalikuwa na praise team, lakini sasa hivi ukija kwenye makanisa yetu ama ukija makanisani sasa hivi tuna makongamano, tuna mikesha, tuna
Hata hivyo, mkutano huo unafanyika siku 3 katika dayosisi hiyo ambapo vijana zaidi ya 250 wamehudhuria kutoka katika sharika 57 za dayosisi hiyo, huku vijana zaidi ya 100 wakimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika mkutano huo Baada ya somo la Biblia kufundishwa ikiwa ni miongoni mwa masomo yaliyokuwa yanafundishwa katika mkutano huo.
Hii ni Mafie TV, endelea kusubscribe, kucomment, kushare na kulike.